Mimi kweli niliiba, mimi nimeua, ndio maana nikafungwa. Kwa hiyo sisi as a Muslims sio right yetu tusimame kusema tunadhulumiwa, oh, tunanyanyaswa. Pia twende tuzungumze na wafungwa, tuambie ukweli. Saidi Omar, wewe tena kubali, sikufanyia kosa. Basi rudi kwa Allah. Rudi kwa Allah, kwa sababu hata kama akipelekwa mahakamani akaachiliwa, kilichoachiliwa ni mwili, sio moyo. Tunafahamiana? Inafaa tuongee naye. Ya sahiba sijin aarbabu mutafarriquna am illahu alwahid alqahhar. Yusuf alayhi salam anazungumza na wafungwa, enyi watu wa gerezani, enyi wafungwa, hivi miungu ni wengi wanafaa waabudiwe au ni Allah peke yake? Twaenda kuzungumza na wafungwa tuwaeleze. Tunafahamiana Waislamu? Sasa hii kazi yote ambayo tunaifanya ni kwa sababu ya kuona hali ya madhara ambayo inatokea katika jamii, na tunapitia kwenye hiyo misingi kwa mambo manne. Mambo hayo manne yameandikwa kwa Kizungu. Jambo la kwanza linaitwa confirm, pili inaitwa inform, tatu inaitwa reform, nne inaitwa transform. Kwa hiyo tunahitaji tuweze kuconfirm habari yoyote ambayo inakuja, yoyote, msikiti wowote. Pia tunahitaji kuinform, tunahitaji kuifikisha kwa umma. Tatu, tunahitaji kureform, tunahitaji kurekebisha jamii ambayo tuko nayo. Nne, tunahitaji kutransform, tunahitaji kuimarisha jamii ambayo tuko nayo. Waislamu wawe na maendeleo, maendeleo ambayo ni halisi, sio maendeleo ambayo ni dhahiruhu rahma wa batinuhu min qibalihi al-adhab. Kijana wa Kiislamu akihitaji kureform, anaenda Saudia, anaenda kufanya kazi miaka 2 huko aliko ni teja, anaenda Saudia kufanya kazi miaka 2 ndio amereform. Alafu akirudi tumevaa kanzu nzuri na kilema, tunamtafutia binti tunamuozesha. Ah, huyu hakwenda kureform, njaa ndio imempeleka huko. Kwa hiyo akirudi huko anarudi kuwa teja tena, anamtesa dada yetu katika imani. Tunahitaji aweze kureform akiwa hapa na sisi katika mazingira. Akienda huko asiende kwa sababu huko anatafutwa. Tafuta visa kumpeleka mtu Saudia kwa sababu huko ni wanted, alafu akirudi anajua kwa yeye kwamba amesucceed au nimepasi huko, sina tatizo. Alafu akirudi anarudi katika mazingira ya kawaida. Ni vijana wangapi ndugu zangu katika imani ambao wako nchi za nje wanafanya kazi, wanalia machozi? Mnajua wanalia kwa sababu gani? Hawapati rizla, hawapati mgoka, hawapati madawa ya kulevya. So they suffer sio kwa sababu eti wanapata kazi ngumu. Miili yao kuna kitu inatamani ipate. Tumefahamiana? Hii anateseka, mtu analia. Mtu yuko ndani ya hostel amejifungia analia, hataki kwenda site, kwenda kufanya kazi. Wanamuuliza una shida gani? Mwili wa kuisha. Nasikia moto. Una shida gani? Sijapata muda mrefu. Sasa nikuulize, huyu akirudi atafanya nini? Cha kwanza akishuka Mombasa anataka nini? Anakodisha gari, anatafuta marafiki zake, wanaanza sasa kutembea. Pesa zote zinamalizika katika kusabu na gati. Haya yanatutia uchungu sisi vijana wa Kiislamu, ndio maana tumesimama Waislamu tuweze kushirikiana. Kushirikiana ni njia gani?